Ruziza.
Sawa, na tunafahamu pia kuna swala zima la kuelekea uzinduzi wa siku ya Nenda kwa Usalama Barabarani, ambapo naamini sisi nasi tunatamani kuyafahamu pia ya namna gani wiki itakuwa, mambo yatakuwaje huko ndani.
Oh yes.
Sasa leo kwenye Central tumesema hapana, tuwakaribishe sana ndugu zetu ASP Rose Maila, mkuu wa traffic Kawe, lakini pia Koplo Rehema Mchilo kutoka dawati la elimu traffic kanda maalum ya Dar es Salaam, waje hapa tuweze kuzungumza nao kufahamu mengi kutokea kwao. Karibuni sana sana sana.
Wenye Central wamekuja Central.
Lakini Rehema hapa ni mwenyeji.
Mmoja atakaa hapa, mmoja atakaa hapa. Wenye Central wamekuja Central.
Koplo Rehema hapa ni mwenyeji. Na kiti chake kile kile au leo umesogea? Karibu sana Central.
Mimi nashukuru.
Karibuni sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ni furaha kwa kweli kuwaona tena, na ni furaha na kwamba mtazamaji pia pamoja na sisi
Kweli
Mm.
tutaenda kuyafahamu mengi kutokea huko kwenye usalama mtokako
tokako kwenye Central.
Mm.
kabisa kabisa. Kwema kabisa huko?
Kwema.
Salama ndugu mtangazaji, tunashukuru tumepata tena nafasi siku nyingine kuja kuzungumza na Watanzania na watazamaji wa Clouds FM,
Mhm. Mike utaisogeza mbele. Yes.
Clouds
Mhm.
Clouds TV.
TV.
Mm.
Ni siku nyingine tena nzuri, tuko kwenye msimu mzuri, tunaelekea kwenye wiki ya Nenda kwa Usalama.
Mhm.
Na kwa sababu tunaelekea kwenye wiki ya Nenda kwa Usalama, sio vibaya tumeona tuzungumzie mada ya ukaguzi wa vyombo vya moto. Mimi naomba kutoa tu introduction ya ukaguzi wa vyombo vya moto, afu ndio wangu atakuja kuzungumza hapa ukaguzi wa kawaida ambao unafanywa na askari barabarani. Baadaye nitarudi mimi kuzungumzia ukaguzi wa kina kulingana hasa na kipindi husika tulichokuwa nacho.
Mm. Mm.
Ndugu mtangazaji, wote tunafahamu Nenda kwa Usalama madhumuni yake na kwa nini tunafanya wiki ya Nenda kwa Usalama. Ni kuhakikisha tunakagua vyombo vyetu vya moto viwe salama, na kama ilivyo kauli mbiu yetu ya mwaka huu kwamba endesha salama, fika salama. Kwa hiyo tunaona ni usalama juu ya usalama.
Usalama.
Nikianza kuzungumzia mada yetu ya leo inayohusiana na ukaguzi wa vyombo vya moto, kwanza kabisa tukirejea kwenye sheria ya usalama barabarani namba 30 sura namba 168 kifungu cha 39 kinasema wazi, kinazungumza wazi, mmiliki hataruhusiwa kuingiza chombo chake cha moto barabarani ikiwa kuna hitilafu au ubovu.
Mm.
Kwa hiyo tunaona ukaguzi wa vyombo vya moto sio tu ni mada bali ni takwa la kisheria. Na endapo mmiliki ataingiza chombo cha moto barabarani bila kufanya ukaguzi na kikapewa ruhusa na mkaguzi wa magari kwamba hichi chombo kiko safi na kinafaa kwa matumizi ya binadamu, basi endapo atafanya makosa hayo ataadhibiwa kulingana na kifungu hicho. Kwa hiyo tunaona kumbe ukaguzi wa magari ni muhimu sana kwa wamiliki kufanya ili kuhakikisha watumiaji wanakuwa salama.
Salama. Mhm.
Kwa mimi nimetoa intro tu, lakini pia katika huu ukaguzi kuna ukaguzi wa mara aina mbili, niseme mara mbili. Kuna ukaguzi wa kawaida ambao unafanywa na askari barabarani, pia kuna ukaguzi wa kina ambao unafanywa na mkaguzi wa magari, yani vehicle inspector, wale wataalamu. Nikisema vehicle inspector ni mkaguzi wa magari yule professional ambao wanapatikana katika ofisi za MARTOs nchi nzima. Kwa mimi niishie hapo, nitarudi baadaye nimwachie Afande Rose DTO Kawe azungumzie huu ukaguzi unaofanywa barabarani wa askari na saa nyingine wakishirikiana na hawa hawa wakaguzi wa magari ni upi.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Karibu sana Afande Rose.
Mimi nashukuru.
Japo si mara yangu ya kwanza, sema sikuwahi kubahatika, nilikuwa nabahatika kukutana na vingunge. Tulishaongelea masuala mengi ya leseni ya udereva, namna ya kupata leseni ya udereva hapa Clouds.
Mm.
Kwa hiyo ni mara yangu ya tatu sasa narudi hapa.
Mm.
Lakini namshukuru Mungu kwamba tumefika hapa kwa ajili ya kuwapa elimu usalama barabarani wasikilizaji wetu, hususani wale wanaosikiliza Clouds FM, wanaosikiliza Clouds na kutazama Clouds TV ili waweze kupata elimu.
Mm. TV. Mm.
Na sisi ndio kazi yetu kubwa. Kama alivyotambulisha, mada yetu ya leo ni kuhusiana na swala zima la ukaguzi wa magari, ambapo Rehema amesema kwamba kuna ukaguzi wa aina mbili, kuna ukaguzi wa kawaida na ule ukaguzi wa kina. Lakini tunasema kuna ile mandatory inspection na ule wa kawaida ambao tunaofanya sisi askari wa usalama barabarani mnapoona tunapokuwa barabarani.
Mm.
Ila askari amekusimamisha alafu anakagua gari, mnaona askari analizunguka gari, ule ni ukaguzi wa kawaida ambao unafanywa na askari wa barabarani katika kutimiza majukumu yao. Ule ukaguzi unafanywa ili kuweza kuainisha makosa ambayo yanaonekana kwa wakati ule, ambapo askari anaweza kabaini makosa kwa wakati ule, makosa madogo madogo ambayo yanaonekana, ambapo moja kwa moja unaweza ukapelekea kulipa faini ya kwa njia ya notification, yani faini ya papo kwa papo, ama unaweza ukabaini makosa makubwa ambayo yakaonekana likapelekewa lile gari sasa kufikishwa katika kituo cha polisi, ofisi ya usalama barabarani kwa ajili ya ukaguzi wa kina baada ya kubaini ule ukaguzi wa mwanzo.
Mm. Mm.
Kwa sababu tunapofanya ukaguzi barabarani tunaainisha na kubainisha makosa ambayo yanaonekana kwa wakati ule.
Mm.
Lakini endapo askari wa usalama barabarani wa kawaida, askari akagundua kuna makosa ambayo lile kosa linaonekana ni hatarishi, atalazimika kulichukua lile gari na kulipeleka katika kituo cha polisi usalama barabarani kwa ajili ya ukaguzi wa kina, ambapo katika ukaguzi wa kina atatumika mkaguzi wa magari. Mkaguzi wa magari ama vehicle inspector ni mkaguzi ambaye amesajiliwa na yuko kwenye ametangazwa na gazeti la serikali. Baada ya kuwa ametangazwa na gazeti la serikali, atakuwa na mamlaka sasa kukagua lile gari, na baada ya kubaini yale makosa atajaza fomu inaitwa PF93 ama PF93 Vehicle Inspection Report ili kuweza kuainisha makosa ambayo yameonekana pale.
Mm.
Baada ya kuainisha yale makosa, kuna mawili sasa. Yule mmiliki wa gari ama driver anaweza kutakiwa kupelekwa mahakamani kwa makosa ambayo yameainishwa. Sasa pale kuna owner kupelekwa mahakamani kwa kosa la kumruhusu dereva kuendesha chombo kibovu, ama driver kupelekwa mahakamani kwa kosa la kuendesha chombo kibovu. Kwa wakati huo sasa, baada ya kubainishwa vile, yule vehicle inspector ama mkaguzi wa magari ana mamlaka ya kulifungia lile gari endapo ataona ubovu umekithiri.
Mm.
Chini ya kifungu namba 83 kifungu kidogo cha pili cha sheria za usalama barabarani cha mwaka 1973 na marejeo yake 2002. Kile kifungu kinampa mamlaka vehicle inspector kufungia lile gari ambalo linaonekana limekithiri kwa ubovu.
Mm.
Lakini baada ya kufanya ule ukaguzi wa awali ambao tunaufanya sisi barabarani. Lakini kama kuna ubovu ambao unaonekana na dereva akapewa elimu kwenda kurekebisha ule ubovu, basi kama ni gari ya abiria hataruhusiwa kuendesha gari ile abiria mpaka lifanyiwe matengenezo. Na baada ya kufanyiwa matengenezo litapaswa tena kurudishwa kituo cha polisi kwa ajili ya re-inspection, ambapo kwenye re-inspection sasa pale litakaguliwa tena kwa ajili ya kuthibitisha je, lina ule ubora ambao unatakiwa kuanza kwenda kutoa huduma.
Mhm.
Kama ni gari ya abiria, kama ni gari yako private, basi litafanywa re-inspection kuangalia ile roadworthiness kama linafaa kutumika kutoa huduma.
Mhm.
Lakini pia kama halifai kutoa huduma, mkuu wa polisi kitengo cha usalama barabarani yani RTO ana mamlaka ya kuandika barua kwa msajili wa magari kule TRA kwa ajili ya kuomba liondolewe katika usajili, kwamba hili limekithiri kwa ubovu. Lakini hiyo yote chanzo ni ukaguzi wa kawaida, kwa sababu kama mnavyoona mabarabarani tunakutana na madaladala, unaweza kuona rangi ni nzuri,
Mm.
Lakini ndani
ukiliona inaonekana muonekano mzuri, lakini kumbe kuna ubovu ambao mpaka
Huenda ukasababisha mambo mengine. Mm.
hapo mkaguzi wa magari atakapotaka kukagua mifumo yote katika lile gari na kujithibitishia kwamba hili gari pamoja na ukaguzi mdogo uliofanywa wa kawaida, lakini imethibitika kwamba hili gari ni bovu, linapaswa kuchukuliwa hatua ikiwemo kufungiwa ama kutolewa plate number likarekebishwa, then lirudishwe kuangalia, je, hili gari linafaa kuendelea kutoa huduma.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ndio ukaguzi wa kawaida ambao tunaufanya sisi mabarabarani, askari usalama barabarani, mnapotuona kwenye kutimiza wajibu wetu.
Sawa, ukaguzi wa kawaida ndio unapelekea haya yote mpaka kujua kwamba hili gari liliputiwa au la. Wakati tunaelekea kwenye hii wiki ya usalama barabarani, kwenye bunge la bajeti mwaka huu, wakati bajeti kuu inasomwa na waziri wa fedha, nikimnukuu anasema kwamba 2018 alikosa kazi wakati yupo Wizara ya Mambo ya Ndani kwa sababu ya ongezeko kubwa sana la ajali za barabarani, na akaainisha pia katika kipindi cha miaka 5 mpaka sasa hivi zaidi ya watu 7,000 tunapoteza maisha, zaidi ya ndugu zetu 12,000 wengine wana ulemavu wa kudumu kutokana na ajali za barabarani. Lakini chanzo chote ni watu kutofuata sheria, kutokuwa na utaratibu wa wao wenyewe kukagua magari asubuhi. Maanake unaposema neno ajali ina maana haukuwa unalijua, lakini kuna zile vitu vya kawaida ambavyo unapaswa ukague gari na vitu vingine kama hivyo. Wakati tunatoa hii elimu, tunaizingatia kwa namna gani kwa walengwa ambao tunawafikia, kwa sababu ni makosa ambayo kimsingi yanajirudia rudia kwa watu husika, watumiaji wa vyombo vya moto, ili hizi changamoto sasa tuondokane nazo, na wimbi kubwa sana la ndugu zetu ambao wanapoteza maisha linapotea.
Ndio. Maisha, wanakuwa walemavu na vitu kama hivyo. Kimsingi tunatoa elimu kwa ngazi zote, pia kwa hawa wahusika ambao ni madereva. Kwanza kabisa tunawapa elimu kwa sababu, ndugu mtangazaji, mkaguzi wa kwanza wa chombo cha moto ni dereva mwenyewe. Na ndio maana dereva anapaswa kukagua chombo chake cha moto asubuhi anavyowasha na jioni anapoenda kuzima.
Anakozeni.
Na endapo atakuta kuna hitilafu ya aina yoyote, anapaswa kuifanyia kazi kabla lile tatizo halijawa kubwa.
Kubwa.
Na kimsingi hivi tunavyofanya matamasha wiki nenda kwa usalama na vitu kama hivyo, ni kuhakikisha wale tunaowapelekea elimu inawafikia, na yote haya ni kuhakikisha tunapunguza kama sio kuzimaliza ajali za barabarani zinazoepukika, kwa sababu nasema ni ajali zinazoepukika kwa sababu ni zinatokana na makosa ambayo yanafanywa na madereva. Na jinsi gani tunazizuia ni kuwapa elimu. Hakuna namna nyingine zaidi ya kuwapa elimu na kuchukua zile hatua za awali kama alivyotangulia kusema hapo afande, kuandikia faini na vitu kama hivyo. Lakini endapo kama gari litakuwa lina madhara makubwa au labda lina ubovu mkubwa, basi itakaguliwa na kuchukuliwa hatua. Kama hivi sasa hivi tuko katika maandalizi ya wiki ya nenda kwa usalama barabarani ambayo yatafanyika mwezi ujao tarehe 26, kuanzia tarehe 26 kule makao makuu ya nchi Dodoma.
Dodoma.
Na kufuatia kuelekea katika maadhimisho hayo, kuna ukaguzi wa lazima ambao unafanywa kuanzia hivi sasa hivi ikiambatana na kutoa stika za nenda kwa usalama. Stika zimeshaanza kutoka tayari. Na utaratibu wa kutoa stika sasa hivi sio kama vile zamani unaenda unakaguliwa unapewa stika. Sasa hivi ukifika utapewa control number ya serikali, utalipia. Baada ya malipo utarudi na ile risiti ya malipo. Mkaguzi wa magari atalikagua gari, endapo linafaa kwa matumizi, linafaa kuingia barabarani, atakubandikia stika na utaenda kuendelea na shughuli zako. Lakini kama gari hilo litakuwa lina hitilafu ya aina yoyote, mkaguzi atakuandikia ile fomu ya VAR na kukuorodheshea yale matatizo ya lile gari lako. Utapewa siku 7 ya kwenda kufanya matengenezo. Baadaye utarudisha chombo cha moto, utabandikiwa stika yako, lakini unavyorudi litakaguliwa tena kwa mara ya pili ili kuhakikisha je, ule ubovu umeufanyia kazi, aidha umelipeleka gereji na liko sawa kwa kuingia barabarani. Pale utapewa stika yako, nenda kwa usalama, basi utaenda kuendelea na safari. Kwa hiyo tutoe wito tu kwa wamiliki wa kutoa stika
Na huo mfumo unaanza lini wa yes, kutoa stika kwa maana ya kuwa na hiyo control number, kwa sababu ni mfumo ambao ni
Ya control number.
upo kuanzia hii wiki. Ina maana ukitoka kesho ukienda ofisi zote za wakuu wa usalama barabarani wa mikoa kwa wakaguzi wa magari, wana mifumo ipo, utapewa control number, utalipia. Baada hapo utakaguliwa gari lako na kupewa stika nenda kwa usalama.
Shughuli ziendelee.
Kwa hiyo tutoe wito tu kwa wamiliki wa vyombo vya moto wajitokeze kwa wingi, wapeleke magari yakaguliwe ili waweze kupatiwa stika za nenda kwa usalama. Na yote haya tunayafanya ili kupunguza zile ajali zisizokuwa na lazima.
Ndio.
Na ndio maana hatuchoki kutoa elimu pamoja na kuwataka wamiliki kufanya ukaguzi wa lazima. Na huu muda ukiisha, Utakuja tena ukaguzi ule, wewe si ukutaka kupeleka gari lako wakati tunakubembeleza, basi barabarani tutakukuta.
Kilazima.
Utakuja nginja nginja wewe. Lakini pia afande
Mimi labda nirejee, kuna swali uliuliza kwamba umesema kwamba ajali zimekuwa nyingi, ongezeko la ajali ilipelekea mpaka ulilolisema hapa.
Ongezeko la ajali.
Naomba nisiwe mrudiaji. Ni sahihi, kutokana na ongezeko pia la vyombo vya moto, kumekuwa na kawaida ya baadhi wanaponunua magari kudhani kwamba unapolinunua gari basi ni moja kwa moja unakwenda kulitumia.
Mzima.
Lakini ushauri ni kwamba tuna ule ukaguzi wa angalau mara moja kwa mwaka kama tunaosema, ambao unafanywa na jeshi la polisi kwa ajili ya kuthibitisha kama gari lako linafaa kwa matumizi, basi utapatiwa ile stika baada ya ukaguzi na utafanyiwa na wataalamu. Nitoe wito kwamba tuwe na utaratibu wa kufanya ukaguzi kwa wataalamu wa ukaguzi wa magari. Unapokagua gari kwanza na kubaini mapungufu, linapelekea uhai wa kile chombo chako kudumu kwa muda mrefu.
Muda mrefu kabisa.
Na unapopenda kukagua gari, naomba nitolee mfano haya magari ya kubeba wanafunzi, labda magari ya shule, school bus. Yale yanatoa huduma kwa watoto ambao ni malaika ambao wanahitaji care hali ya juu, ikiwemo kupanda vyombo vya moto ambavyo ni vyombo vizima. Kwa maana hiyo, wamiliki mnapopeleka vile vyombo kwenda kukaguliwa kwa hiari, kwa kila tunaposisitiza ukaguzi ule mara moja kwa mwaka au mara moja kwa temu wanapofunga shule, inasaidia pia kupunguza zile ajali, kwa sababu utabaini mapungufu na utatumia kile kipindi cha mapumziko kuweza kurekebisha yale mapungufu. Unaporekebisha mapungufu wakati wa likizo ile, unapata muda mrefu wa kuangalia mapungufu na kuweza kuyarekebisha, kiasi kwamba huwezi ukapata hasara ya kusema kwamba wale watoto hawatapata usafiri kwa sababu watakuwa kwenye mapumziko.
Sawa.
Kabisa.
Na baada ya kubaini na kuyatengeneza, utarudisha lile gari lako kwa muda sahihi liweze kufanyiwa inspection. Itakapofanywa inspection na kugundulika kwamba ile gari ni salama, sasa utaruhusiwa kuendelea kulitumia. Kwa hiyo mpaka shule zitakuja kufunguliwa, lile gari litakuwa ni salama kwa matumizi ya watoto.
Ndio.
Na maana hiyo utakuwa umepelekea kupunguza zile ajali ambazo si za lazima, kwa mfano kwa hizo school bus.
Ndio.
Ndio maana ulivyouliza ile swali kwamba ajali zinazidi ni kwa sababu ya ongezeko la magari pamoja na wamiliki kutokuwa na hiari ya kwenda kukagua vyombo vyao vya moto.
Mara kwa mara.
Kabisa.
Kwa hiyo unapoenda kukagua kwa hiari, kumbuka kwamba hata ile uhai wa gari kwa muda mrefu unakuwa na uhakika.
Kabisa.
Kabisa.
Kama ulikuwa gari lako litumike kwa mwaka mmoja, una miaka hata 5, kwa sababu unakuwa umetibu yale maradhi ya kwenye gari kwa wakati huo ili liweze kudumu kwa muda mrefu.
Sawa. Ndio. Sasa mama yangu hapo hapo, siku moja nilikuwa pale Ubungo pale Riverside, kuna ile flyover ya Kijazi ile, alafu ile flyover ukiwa kuna intersection inatokea Ubungo ya chini ya flyover, alafu kwa mbele pale, kwa mbele kuna zebra, kati gari zimekolea ndo kuna zebra, na kule mbele kuna zebra.
Yeah.
Sasa pale kila nikipita kila siku nakuta maafande wako pale, matrafiki wako pale kwa sababu ni uhatari wa lile eneo. Kwa hiyo wanaona wanalazimika kufanya kazi ya ziada sana kuwepo pale kwa sababu wavukaji ni wengi pale. Ambapo wakati mwingine kuna siku moja nilishuhudia ajali ambayo yani gari zimetoka juu, mtu anavuka sehemu ambapo hakuna zebra. Alafu sasa ibidi yule dereva wa Scania aanze kupambana kucontrol gari ili asije, kwa sababu kuna watu wanafanya biashara pale, yani ilikuwa vurugu. Nikaja kugundua kwamba kuna mtumiaji wa barabara labda tunamsahau. Labda zamani mimi nilivyokuwa shule ya msingi, traffic walikuwa wanakuja shuleni pale wanatupa elimu. Ukiachana na madereva wa vyombo vya moto, kuna huyu mtembea kwa miguu, pedestrian. Hawa bana, kiukweli mimi kwa macho yangu, watembea kwa miguu wanasababisha sana ajali barabarani. Sasa hawa tunawafikiaje hawa watembea kwa miguu? Sababu labda madereva mnafanya kazi kubwa kuwakagua, kukagua vyombo, kila kitu. Lakini kuna mtembea kwa miguu, sehemu hakuna zebra, anavuka. Ya, kuna mataa pale anamuonesha, kwa mfano ukifika Magufuli pale kuna mataa ya pedestrian kabisa. Sasa hivi usivuke, sasa hivi vuka. Hawa tunafanyaje? Hawa kwa sababu hawa pia ndio wamekuwa wakisababisha sana ajali.
Japo tulikuwa tunaenda kwenye ukaguzi, lakini swala zima ni usalama barabarani.
Ndio.
Tuna makundi tofauti tofauti ya watumia barabara, lakini yote makundi yana umuhimu na yote yanapaswa kufuatiliwa kwa umakini wa hali ya juu. Tuna watembea kwa miguu, tuna madereva, tuna abiria, tuna watembea sukuma mikokoteni, tuna wapanda pikipiki na kadhalika.
Ndio, ndio.
Tunapotoa elimu ya usalama barabarani, lazima tujali makundi yote ambayo nimeyataja, nikiwa na maana pamoja na watembea kwa miguu. Na kurejea katika mafunzo ya udereva mwanzoni kabisa, tuna mambo mengi ambayo tunajifunza ikiwemo ishara za barabarani, alama za barabarani na michoro ya barabarani. Hizo zote ni lugha za madereva.
Ndio.
Madereva wanaongea lugha hizo kwa kufuata ishara, kwa kufuata alama, kwa kufuata michoro. Na ndio maana inapofikia mahali kwamba kuna mchoro lakini kuna askari wa kuongeza nguvu pale, wale askari ni ishara ya barabarani ambayo ni lugha pia madereva.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo wanapokuwepo pale ni pamoja na kuwakumbusha madereva kwamba tuna alama ya barabarani, lakini mimi pia nipo kwa ajili ya kumvusha mtembea kwa miguu sehemu kama hii ambayo ni hatarishi.
Kabisa. Ndio.
Sasa watembea kwa miguu ni kundi ambalo pia wanapaswa kukumbushwa kwamba ni wajibu wao kuzingatia zile alama za barabarani, ni wajibu wao kuzingatia michoro ya barabarani, ni wajibu wao kuzingatia ishara za barabarani. Umeongea kitu kizuri sana, sio tu pale Ubungo, kuna maeneo kama Mbezi Tangibovu pale.
Ndio.
Unafika pale kibao cha shule, kuna askari wa usalama barabarani anaongoza magari, at the same time anawacontrol wale watembea kwa miguu.
Ndio. Watu
Sasa utakuta ametoa ishara ya kuvuta magari kwenye zebra, ikiwa na maana ana adjust yale magari ili kuweza kuyasukuma yaende, kuweza kutoa space at least kidogo mtembea kwa miguu aweze kuvuka. Sasa utakuta mtembea kwa miguu ana concentrate kuangalia gari lilivyosimama badala ya kumwangalia askari anayetoa ishara ambaye ndio anayemuongoza kwa wakati ule.
Angalia askari.
Kwa hiyo inaweza ikatokea askari ameruhusu gari, lakini mtembea kwa miguu anaangalia uwiano, umbali wa gari, je, atawahi kuvuka? Anajikuta anafika katika katikati ya kivuko cha watembea kwa miguu na gari la simamia pale miguuni pake.
Kwenye miguuni mwake.
Inakuwa ni hasara kwa askari kwa kupata lawama kwamba kwa nini askari katoa ishara kumruhusu mtembea kwa miguu, at the same time karuhusu mtembea kwa miguu.
Alafu.
Kumbe mtembea kwa miguu hakuconcentrate kumwangalia askari ambaye ni ishara ya barabarani.
Kabisa.
Kwa hiyo ulichokisema, elimu tuweko tunaitoa madarasani. Tunapoanzia kwenye level za shule ni pamoja na hayo, ili waweze kukua nayo, kwamba unapo inject mtoto mdogo wa shule ya msingi kwamba zingatia vitu vitatu unapokuwa barabarani: alama ya barabarani, ishara za barabarani, michoro ya barabarani. Usivuke zigzag, usivuke sehemu ambayo hakuna kivuko cha watembea kwa miguu.
Sawa.
Kama hakuna umemwona askari, fuata ishara ya askari.
Kabisa.
Kama umeenda kuvuka kwenye sehemu ya taa, vuka kwa kuangalia ile taa inamuongoza vipi. Kwa hiyo hii elimu hatuitoe tu kwa madereva au makundi mengine watembea kwa miguu, makundi mengine watumia barabara, ni pamoja na pedestrians au watembea kwa miguu ambao ni kundi mojawapo la watumia barabara ambao kwa mujibu wa kwako wewe ni kwamba ni kundi pia ambalo linasababisha ajali ambayo tunabebesha lawama madereva.
Kwa wote. Watembea kabisa. Madereva.
Lakini madereva wanapaswa kuwa makini kwa sababu hakuna sheria ya usalama barabarani inayomkandamiza mtembea kwa miguu. Ni wewe dereva kuwa makini, ukiwa na maana uendeshe magari zaidi ya moja lile la kwako, pia uzingatie makundi mengine ya watumia barabara, kwa sababu mwisho wa siku utakuwa liable wewe baada ya kuvunja sheria ya usalama barabarani, ikiwemo kumgonga mtembea kwa miguu.
Kabisa. La mwingine. Watumia barabara.
Sekunde 2 ya Koplo Rehema ambapo tunaenda kumalizia, maana mwingine hapo wito wako
Na wito wako sasa kuhusiana na hii
Na
kuelekea.
wiki.
kuongezea tu ndugu mtangazaji kuhusiana na hilo swala la watembea kwa miguu, kama wote tunafahamu sasa hivi kikosi cha usalama barabarani Tanzania tumekuwa tuna madawati ya elimu karibu kila wilaya na kila kata, na hasa wale mapolisi kata kwenye zile kila kata ambazo hapo wanafundisha matumizi sahihi na salama ya barabara. Na tumeenda mbali zaidi sasa hivi watembea kwa miguu, kwa sababu ni kundi ambalo huwezi kwenda kwa nyumba ya mtu ukamkusanya huyu na huyu waweke pamoja uwape elimu. Tunawafuata makanisani, kwenye vikao vya shule wanapoenda vikao vya shule vya watoto, tunawafuata misikitini, sehemu nyingi tunaenda ili mradi tu tuwafikie wale watembea kwa miguu, yani yale makundi ambao ndani yake kuna watembea kwa miguu. Pia kwa kumalizia tu nitoe wito kwenye hili swala la tukio kuelekea kwenye weekend ya usalama.
Wiki ya usalama barabarani.
Wito wangu ni ule ule kwa wamiliki, tujitokeze kwa wingi.
Tukakague vyombo vyetu. Na pia nisisitize swala moja kwamba stika haziuzwi barabarani. Kumekuwa kuna ile tabia ya madereva na wamiliki wa vyombo vya moto wanapiga simu kwa askari au wanapomuona askari aidha ana stika, anasema naomba niuzie stika. Ifahamike kwamba stika ya Nenda kwa Usalama haiuzwi na askari barabarani. Stika inatolewa na mkaguzi wa magari ambaye amesajiliwa na yeye ndiyo mwenye mamlaka ya kutoa ile stika baada ya chombo chako cha moto kukaguliwa na sio barabarani. Na bei elekezi ya stika ni ile ile. Usinunue stika kwa bei zaidi ya ile ambayo imewekwa serikali,
Ambayo ni shilingi ngapi?
Bei elekezi ipo kwenye ile stika.
ambayo kwenye ile stika
Kwa hiyo bei elekezi ya iliyoandikwa kwenye stika ndio bei itakayouzwa.
ndio bei ambayo
Mwingine
Kwa hiyo
unapaswa kununua.
anagharimika kanunua juzi kati hapa.
hapana. Yaani ndio maana utaratibu ni kwamba hutauziwa stika barabarani.
Hapana. Hakuna, utalipa kwa control number.
Stika utalipa kwa control number kwanza, then utakwenda kupewa stika ambayo bei elekezi imeandikwa pale. Kwa hiyo kusiwe na bei mbili, bei ya mdomoni na bei ya kwenye karatasi.
Sawa sawa. Na bei ya
Bei ni moja.
Bei utaiona kwenye stika.
Bei utaiona kwenye stika.
kwenye stika na
Na wale wanaosubiri kuletewa barabarani, ana rafiki yake na shangazi yake, kaka yangu hapa Morogoro mwenzangu, niletee stika dada, si ni dereva mpya huyu na leseni tunaiona.
Ndio. Niletee stika.
Hakuna stika barabarani. Stika zinapatikana kwenye vituo vya polisi vikubwa, kwenye ofisi za maRTOs, wakaguzi wa magari, na unapewa stika baada ya chombo chako cha moto
Kukaguliwa.
Kukaguliwa na kulipia kwenye control number.
kukaguliwa.
Na hakuna third party.
Lakini
Sawa.
Hakuna third party. Hatuna wakala kwa swala la stika. Stika inatolewa
Sawa sawa.
la mwisho kabisa, yani ni tutoe tu wito jamani, huu ndio muda wa kuleta
kwa mamlaka moja.
Sahihi kabisa.
magari yakaguliwe.
Hamna wakala.
Tusubiri kuvutana, kupigiana makelele. Huo tunasema uzalendo unajenga nchi.
Kabisa.
Ni lazima tuwe wazalendo, tulete magari yakaguliwe, tupatiwe stika za Nenda kwa Usalama kwa bei elekezi.
Sawa sawa. Asia Matona anafuata kwa ajili ya chakula cha kihabari. Asia, gari lako peleka likaguliwe, tunaenda kwenye wiki ya usalama barabarani. Na stika haina wakala, utalipia kwa control number na utapewa stika yako.